Waamuzi wa mchezo huu wanatakiwa wawe fair. Siku zote watakuwa wanapiga mark time tu hapa. Watakuwa wanapiga mark time, alafu tena finali zinakuja hizi. Sisi tutaingia moja kwa moja. Tukiingia moja kwa moja katika kombe la Afrika hii. Si ndio bwana? Alafu tena nchi inaandaa mashindano, waamuzi hata mmoja hakuna. Umeona wapi duniani? Angalia kitendo cha leo. Hata yeye mwenyewe mwamuzi anaona aibu. Mtu kapiga hat-trick, yani hana kumbukumbu kwenye kitabu chake kwamba kuna mchezaji kapiga hat-trick. Baada ya kumpa mpira anachukua mpira anatoka nao nje. Utasema kweli huyo mwamuzi ana kumbukumbu, sheria hii hat-trick pia haijui? Yeah? Kwa hiyo waamuzi sasa hivi wanakuja na maagizo yao. Kama wanakuja na maagizo yao kwamba Yanga asichukue ile kombe mara tatu mfululizo, ili litachukuliwa mara tatu mfululizo.
Na ukiachana na tukio la kusahau, pengine tuseme alisahau kumpa mpira wake Azizi Ki, ni uamuzi gani ambao mwingine umefanyika katika mchezo wa leo ambao kwako haujakufurahisha?
Goli la tatu. Goli la tatu rafu ya kwanza kabisa kachezewa Azizi. Refa kaacha. Mashabiki wengi wanakuja kulalamikia rafu ya pili. Wakati mpira ulipokwa ukarudi tena kwa Azizi akaeka kambani. Mashabiki wanatoka kule wanalalamikia. Lakini ile pale refa alikuwa anataka angeweka pale pale. Pale pale kwamba ile rafu ya kwanza kachezewa Azizi, weka hapa, piga Azam.
Pengine ili tufike sasa, waamuzi wanatakiwa kuwaje?
Waamuzi wanatakiwa wabadilike. Kama jana, kama wamekuja viongozi wa FIFA, viongozi wa CAF, viongozi wa mataifa mbalimbali, wote wamekuja Tanzania kuja kwenye ufunguzi wa mashindano ya Afrika. Si ndio bwana? Kwa hiyo wao hawakujisikia aibu. Hawasikii aibu yani. Kuona kwamba mwamuzi mkubwa lile corona limekuja hapa, Karino lile. Amekuja hapa. Yaani wao hawasikia aibu. Wanafikiria hii ligi inaonekana Tanzania tu. Wajiangalie na wao. Wajiangalie kwamba ligi hii haionekani Tanzania tu. Ligi hii inaonekana duniani kote. Ndio maana ujio wote ule wa viongozi wakubwa, viongozi wote wa mpira, wakina Arsene Wenger wamekuja pale, wakina JJ Okocha wamekuja, wachezaji mbalimbali wamekuja kwenye mashindano haya, wamekuja katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo na sisi tunataka tubadilike. Tuhakikishe kwamba finali hizi zitakazofanyika 2000 na hizi zinazofanyika Ivory Coast, nayo waamuzi wa Tanzania wawili watatu waende. Lakini kwa mtiririko wao huu, mwamuzi anasahau mpaka mpira wa ufunga mtu hat-trick, nani atakuita? Nani atakuita?
Hiyo inamaanisha nini? Yaani mtu anasahau kusahau kumpa mpira aliyefunga hat-trick. Kwa wewe unaitafasiri vipi?
Mimi natafsiri kama kadi wa maagizo, leo hao wafungwe, uje uchukue mzigo wako. Kama hakufungwa basi mzigo upati. Ndio maana akasahau, leo nimekosa mzigo, anaondoka na mpira.